Hataki kusikia kwamba Mungu anamwambia nini. Anataka kuona kwamba utamfanyia nini. Kikikosa anaingilia kwenye mlango, lakini anatokea dirishani, hata kuachia nini na anwani wala simu. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo yamedhoofisha kanisa. Kupendeza nini juu ya nini? Tunataka kinachopendeza ni moyo na matendo yako mbele za Mungu. Lakini vya kupendeza eti nimevaa hivi, nimevaa hivi, maeleni nini, takataka zote hizo, unakwenda kuzimu. Msipoacha hiyo, uhakikishe kwamba watu wote wanakwenda kuzimu. Na idara katika idara hizi walizonazo kama kanisani ndizo zinapeleka watu kuzimu. Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Santa Maria ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora nostra. Amen. Ni salamu Maria. Anayebishi Roma ni atangaze huko. Hiyo ni salamu Maria. Na vingine hivi Beata Maria Semper Virgine, Beato Michaeli Arcangelo Santos Apostolis Petro et Paulo in nomine taka taka zote hizo. Taka taka. Tafuta Mungu wa kweli na lugha ya kweli inayowasiliana na Mungu.
Amen.
Ingia katika kuabudu, ingia katika kusifu, ingia katika kuomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu mahali popote ambapo unatufuatilia.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi na leo tuko hapa ni Bukoba. Bukoba sehemu gani mzee wangu?
Hapa ni Bukoba mjini ambao wanaita Bukoba Manispaa.
Amen.
Lakini sehemu ya Hamugembe, kitongoji cha Kabanga Mirembe.
Amen. Miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao nimekutana nao ambao walisikia injili ambayo nilikuwa ninahubiri, injili ya utakatifu, miongoni mwao ni mzee wangu hapa. Alinipigia simu na ikampendeza Mungu. Sasa leo niko hapa, tuna machache ya kuzungumza na yeye pia atajieleza jinsi alivyoanza kazi ya Mungu na hali ya sasa iliyopo ya kanisa lilipofika. Hapa tulipo ni kanisa ambalo ana hudumu, na ukiangalia vizuri unaona juu palikuwa na hizo turubai lakini zimeharibika.
Shittings.
Kwa matamanio yake aliniambia anatamani papatikane bati, zipatikane bati ili aweze kuwezeka na kazi ya Mungu iweze kuendelea, kwa sababu mvua inapiga ndani na jua linapiga ndani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nadhani nitamkaribisha mzee mwenyewe ajitambulishe. Tuko hapa pamoja na wachungaji na wao watakuwa na muda mchache wa kuzungumza, lakini kwanza tuzungumze na mzee wetu. Mzee, karibu.
Asante.
Amen.
Asante Mchungaji Bishop Katunzi. Mimi naitwa Peter Clever Benjamin Temalilwa, jina la kienyeji, na ni mkazi wa Bukoba mjini hapa Hamugembe Manispaa, ambavyo hapa nimeishi nilipanunua mwaka 94. Hapa kununua mwaka 94 ndio nikajenga na jengo langu hili hapa ambalo naishi, nimeishi pamoja na familia yangu. Lakini mwaka jana mwezi Desemba tarehe 2 mke wangu amekwenda mbele ya haki, na hivi sasa niko mwenyewe pamoja na Yesu. Ameniletea na watumishi wengine hao wanaofanya kazi nao. Tunakaa kwa kueneza neno la Mungu tukiishi pamoja. Na naweza kujieleza kwa ufupi. Mimi tangu kuzaliwa kwangu ni mwaka 1943. Kwa hiyo nina miaka 84 sasa. Sasa hiyo miaka imekuwa na historia, mambo mengi sana, na mengine naweza kuyaeleza au inaweza kachukua muda mrefu. Lakini mimi tangu mimi nimezaliwa, nimekuwa, nimesoma, lakini na labda kuanzia miaka 60 nilikuwa jeshini. Tulikuwa na kikosi kile wanaita East African Rifle, ambao ni wanajeshi walikuwa wanatumika kutoka Uganda, kutoka Kenya, Tanzania. Na tulipokuja kuingia katika masuala ya uhuru, kupata uhuru, Mimi nilikuwa tayari niko jeshini. Mimi nilikuwa tayari niko jeshini nikiwa mkufunzi katika shule ya wanajeshi kule TMM Gulani. Pindi baadaye wakanipeleka kusomea udaktari, nikawa daktari mpaka vita vyote na vya Idi Amin, hata Uganda wapi huko, mimi nilikuwa daktari wao.
Ulikuwa unawatibia kule?
Nilikuwa nawatibia waliokuwa vitani. Nimetoka huko nimekwenda Zambia, nimekwenda Burundi, nimekaa Rwanda, nimekaa Uganda, nimekaa Kenya, pote huko napafahamu. Na hizi lugha ninazo nyingi sana sana sana. Bonjour, bonsoir, ça va, ça va. Comment allez-vous les maisons? Qu'est-ce que fait je chez moi là pas comme ça? Oui, très bien. Hata na Kinyarwanda nasema, hata Kirundi nasema, Kiganda nasema, hata na Kisukuma nasema, atakaweza baba, ulimhola. Siku ya joli hale nali mkuyu mwijire na analigo. Nasema tu kama lugha yangu. Lakini pamoja na hayo, hiyo ni chombe za time, lakini nataka kukuambia kwamba nimeingiaje katika swala la Mungu.
Kwa hiyo sasa mzee, kwa ufupi kidogo hapa. Watu wengi tunasikia kuhusu vita ile ya Idi Amin. Na wewe mzee wangu umeniambia kwamba ulikuwepo na ulikuwa unatibia watu. Unaweza ukatueleza kwa ufupi pale mambo yalivyokuwa kipindi hicho?
Vita vya Idi Amin vimeanza wakati alipopinduliwa Obote wa Uganda 71. 71, na mimi wakati huo walikuwa wamenihamishia Tabora, ikawa tumejoin kwenda ku vitani mstari wa mbele, tukaenda Mtukura. Mtukura huko ilikuwa ni vita kama nyingine, maana majet fighters yalikuwa yanapita, ndege za kivita na nini na nini. Na mie mwenyewe kuna wakati mwingine walitaka kuniteka, nikawa nimeingia kwenye andaki, wanaleta ndege zile zinadondosha mabomu, mimi mpaka nikakaa kwenye pembe la andaki pale. Nikatoka baada ya ile ndege kupita. Kwa hiyo hayo yote nimeyafanya. Pia hivyo vita vikaja tena mwaka 70 ngapi? Na tisa. 79 ikawa Idi Amin anataka kuiteka sehemu za Kyaka huko, anasema kwamba ni mahali pake. Lakini mimi wakati huo nilikuwa Burundi, waliniita kurudi jeshini. Niliporudi jeshini nikakamata kikosi, tulianzia Kanazi tukaja uwanja wa mpira hapa Kaitaba, kisha nikaondoka mpaka na wale enzi ile ilikuwa mimi kwenye kikosi nilichokuwa nayo kilikuwa cha mzee, alikuwa mkuu wa mkoa Kiweru. Ndiye alikuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tuliondoka pamoja kwenda kuwa mstari wa mbele mpaka tukaenda. Mimi nilimalizia vile vita wakati nilipokuwa Entebbe.
Kipindi alikuwa brigedia.
Tumerudi. Hey,
Kipindi cha Kiweru alikuwa brigedia.
Alikuwa brigedia nani huyu Kiweru. Sasa tokea hapo nimekwenda, lakini katika kwenda kwake nilipomaliza mambo ya vita nikaingia katika masuala ya neno la Mungu. Nikajiunga na Baptist pale chini, nikawa mchungaji. Na katika uchungaji wangu nimeenda nao, lakini baadaye mambo yalipita pita, nikaondoka hapa nikaenda Dar es Salaam, nikawa na kanisa la Wakorea ambalo la Methodist Church. Hilo la Wakorea nikafanya miaka fulani. Alafu akanihamishia huko kama bishop wa Kagera. Baada ya hapo nimemaliza hapo, baada ya miaka 60 wakasema kwamba upumzike, nikasema siwezi kupumzika, nikaondoka nikaenda kwenye Baptist nilipokuwa nimeanzia pale, kusudi tuendelee nao tufanye kazi ya Mungu. Lakini nikaona na wenyewe hatukukaa vizuri, maana wakawa wana upako ambao hauendani na mimi, nikaacha. Nilipoacha ndio nikaingia hii Reformed Baptist Convention in Tanzania. Na yenyewe bado tunaendelea nayo, lakini kuna mambo mbalimbali tunataka tuyatengeneze. Kisha mwisho sasa hivi nachoweza kudokeza kidogo, mimi ndiye mwanzilishi wa shughuli za wazee Tanzania. Saidia Wazee Tanzania SAWATA, mwanzilishi wake katika wote niliokuwa nao wamebakia wawili tu, mimi na mama mmoja wa Kasulu. Mama Kukupima. Mimi ni Peter Clavery Benjamin Temalilwa. Ndio sisi tunaojua habari za wazee Tanzania ziendeje.
Sawa.
Sasa kutokana na hiyo haikuwa issue, isipokuwa nataka kuwaeleza kwamba nawakaribisha tufanye kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu inaelekea kwenda njia zisizofaa.
Tunafuata na kukimbizana na maslahi. Sasa maslahi hayo mbinguni utaingiaje na maslahi? Maana nakwambia ile ni njia nyembamba. Lile pipa la maslahi utalipeleka wapi? Kwa hiyo inabidi kwamba tutafute njia iliyo bora na safi ya kupitia mlango mwembamba. Sio makopo, mapipa, mambo ambayo yasiyofaa. Anahitaji kwamba tuokoke, tuhubiri watu waende mbinguni, maana anasema kwamba mtu usiozaa matunda utakatwa na kutupwa jikoni, motoni.
Utakatwa.
Sasa kama ni hivyo, nahitaji kuambia ndugu zangu, tuwe na kitu kimoja tunachokilenga katika swala la Mungu. Tumetafuta kuwa na vyeo, tumeviweka pembeni. Wengi wamekufa. Tena kifo cha sasa ni kama kupitisha kifagio cha moto na cha chuma. Kwa hiyo vinakutana humo humo, twende kazini, unateremshwa. Sasa tunahitaji kwenda mbinguni, tuwafundishe watu njia ya kweli ya kwenda mbinguni. Sio urembo urembo, sio mambo ya kuvaa vitu vya ajabu ajabu, masuruali. Si unaona dada zetu hawa na wadogo zetu hawa wanavyofanya? Wanaaibisha taifa. Na sisi kama ni watu wa Mungu au wanahitaji elimu, tuwaambie sasa hivi tulipofikia tunahitaji kuwaonyesha elimu, ndicho kitu cha kwanza, wamjue Mungu aliye wa kweli. Hivi vitu nao sikia wanauana, sijui mapenzi, sijui wasanii, vyote hivi ni takataka mbele za Mungu. Kwa hiyo kama unataka kumwendea Mungu, urudi nyuma hatua mbili kidogo, uanze kutia gia, uone mlima huu wa kwenda mbinguni kama utaupanda. Kama huwezi kuupanda, hicho ni kipimo. Acha kazi hiyo, fanya mawasiliano yako na yote ambayo utakaoona yanakufaa. Lakini Mungu ni yule yule tulioanza naye na aliyeko katikati na atakayekuwa mwisho. Injili ya zamani sisi tulipoanzia, mimi mwaka wa 85 kuja kuingia Baptisti, nilikuwa niko Kigoma Kibondo. Nilikuwa na wazee fulani hivi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi nao, kazi ya kupeleka mawasiliano ya posta kutoka Bukoba mpaka Kasulu. Mimi nilikuwa nina subcontract mahali fulani ambayo niliingia katika ulokole wa Kiruteli ambayo ile wanaita tumtendeleza Yesu. Tulikuwa na wazee fulani walikuwa wametupa subcontractor, ndipo nilikuja kusikia habari za Yesu. Ewa, inabidi uokoke. Mimi nikasema kuokoka maana yake nini? Kwa sababu mimi ni Mkristo safi sana wa Roman Catholic, inakuwaga na rozari, nazungumza na Kilatini. Tukiingia Ave Maria Gratia Plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Santa Maria ora pro nobis peccatoribus nunc et hora nostra amen. Ni salamu Maria. Anaye bishi Roma ni atangaze huko. Hiyo ni salamu Maria. Na vingine hivi Beata Maria Semper Virgine, Beato Michaeli Arcangelo Santos Apostolis Petro et Paulo in nomine Taka taka zote hizo. Taka taka. Tafuta Mungu wa kweli na lugha ya kweli inayowasiliana na Mungu.
Amen.
Ingia katika kuabudu, ingia katika kusifu, ingia katika kuomba. Pasipo hivyo, you are doing nothing. Mwisho huo. Mwisho. Tafuta Mungu kwa kicho. Maana pasipo huo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Si neno nimesema? Alafu neno moja nataka niwape ya vijana. Katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 5. Sura ya 5. Anasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, kwa maana ni heri ukaribia usikie kuliko kutoa kafara za upumbavu ambao wewe hujui kufanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga katika kinywa chako, wala moyo wako usinene, kwa sababu Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Ni kufanya mambo yanayemuhusu Mungu. Ni kutafuta yanayomuhusu Mungu, ni kukaa pamoja na Mungu. Lakini tatizo tulilonalo, Mungu tumemuacha pembeni, tunafanya mambo ya shetani, tunamuita Mungu. Na katika haya kama mambo yanafanyika, ndugu zangu, mbingu hakuna. Injili ya kweli na sasa ni vitu viwili tofauti. Huu ni mkataba wa madini fulani, watu wanakuja na hela zao, wanakuja na mambo yao kununua kitu kibovu, kukipiga nakshi kusudi kiwe kitu kipya, eti tukichukue ndiyo Mungu. Hamna. Sasa hivi watu habari za Mungu wamechukua dini wakiita ni Mungu.
Mungu hana dini. Mungu ni roho yako na roho yake Mungu. Kupatana pamoja kufanya yanayomhusu Mungu na kazi itaendelea kwenda mbele. Lakini sasa tusidanganyane. Mimi pastor, mimi bishop, mimi nani, mimi paroko, mimi hivi, hamna lolote katika kiti cha enzi cha Mungu. Anataka tunyenyekee, tuwe watakatifu, tuenende katika njia zipasazo toba. Anakuambia aminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Sasa wewe unapokaa hapa dunia, ichwabe utabitugirira kwa Kihaya. Hiyo ndio lugha yao. Usitufanyie hivi, sijui na nini, sisi tuna dini zetu, dini ya baba, dini. Ukienda huko ukikuta baba yako na mama yako yuko kuzimu kwenye moto, unasema na mimi nipeleke huko. Ndio utakuja kumkumbuka Mungu, kumbe Mungu hayuko huku, yuko kule.
Utabingambile hivi.
Utabingambia. Sikia wewe. Tusika nani huyu nani Yezebeli, huwezi kuwatofautisha. Maana huyu kwa kweli unaona anamwabudu Mungu Bwana mpaka nakulia na kulia na kulia.
Tena unaimba vizuri kwamba niguse Bwana, usiponigusa ukinigusa nitakuwa salama.
Wanaimba vizuri. Niguse, akuguse wapi? Hapa kwenye hereni? Hapa kwenye nyuso? Hapa kwenye hapana, hapana, hapana. Sasa hivi mimi nawaambia wangoje lakini hata ukisema wangoje wataingia uzinzi. Ni yale yale. Lakini ni ngumu. Sisi tulipokuwa tunaoa, sisi tulikubali kwamba watufanyie upelelezi. Unaagiza mtu bwana, tena anayesema ni mama yako au ni shangazi, lakini wewe mbona mwanako amekuwa sasa hivi? Mimi kwa kweli nilioa nikiwa na miaka 35. Sikukimbiza kimbizana na mambo ya kuoa. Lakini jamani, huyu anakwenda anamtafuta, ni nakwenda kwa nyumba ya fulani, nakwenda kwa fulani wako wazuri, fulani wana maisha mazuri, fulani wanahitaji vizuri, fulani ni wapole, wana adabu, wana nini, ndio unapata mwanamke wa kuoa. Lakini hawa unaona wamevaa visuruali vimebana matako, utafikiri ngamia. Hapana, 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 hapana. Mimi mara nyingi huwa nawakemea kemea hapa, nasema tena bwana, wakina mama ambao ni wanene wanene, Ukiona huku yani mwisho mimi naangaliaga huku kwa nikimwona anakuja huku nakuwa naangalia huku no. Kwa sababu hii haya mavazi si mavazi, ni laana. Watu wamelaaniwa na shetani amewakamata kabisa, mbingu hazipase. Usije kumuona anavaa hayo masuruali akakwambia Bwana asifiwe, unamuuliza Bwana gani? Bwana anayefuga nguruwe na nani haya manani ambayo wamevaa namna hiyo? Hiyo ni mbaya kabisa, hiyo ni mbaya. Sasa hivi hata usipomwambia mtoto aoe, yeye mwenyewe sasa hivi ameshaamua hivyo. Ukikata mahali fulani unakuta wanafanya fanya mambo yao leo, wanapiga mambo ya hizi nani, wanacheza cheza michezo yao hii wanaita draft kwa Kiingereza draft. Nini? Zuna
Au puru. Kete.
kete. Lakini ukisikia maneno wanayoyasema anapopita msichana pale, wanaanza wanatupa hivi. Kuma anataka kumuonyesha yule anayepita aangalie huku anavyokuwa. Tafikia na pa. Jamani, pole sana, nawapa pole sana wasichana. Kama wasiporudi, mimi ningeliwashauri nyie ambao mnataka sisi tukae katika hali ya amani na kuonyesha watu njia za Mungu, malezi. Malezi, malezi. Mimi siku moja nikasema kwamba labda tuje tufanye convent. Tuchukue wasichana fulani tuende kule kama sehemu za Misenyi kule, tutafute ardhi fulani tuweke na kilimo, tuweke na mifugo na nini na nini, tupate wasichana kama 10 au 20, tuweke kanisa letu hapa, tufanye kitu chetu hapo, tuwawekee maji, tuwalee kama wako kwenye kambi kwa muda fulani, labda humo ndipo unaweza ukachagua kwamba huyu ana tabia za nje na huu wafunge. Lakini usipofanya hivi wote ni wale wale.
Sasa ukiwaweka pamoja tu wa aina moja utajua kwamba
Sio aina moja. Hao wanakuwa group A, wako group B. Basi globalization unayoisikia, hii internet unayoisikia ni inter in the net.
ndani ya neti kweli.
Uingie ndani ya neti, inter in the net. Neti unaielewa? Ile jarifu la kufunga zile samaki na nini na nini au la mbu. Inter in the net. Ukishindwa kupita kwenye neti ile na kutumia internet ile, unatumia ile wanaita website.
Website maana yake web ni buibui, na ile site ni dishi lake ila kukamata senene. Kama ukishindikana hapo, anakuambia sasa, kama ukiviona ni vigumu, tumia condom. Condom unajua maana yake? Ni neno linatoka kwenye neno condemn, to condemn. Yani condemn, yani upige na uue kizazi chote. Na wale zamani walipokuwa wanafanya mauaji, wakakukamata, wanakupeleka kwa jaji kule, wanakuhukumu kufa. Kuna wanapokufunga hivi mikono, wanaleta ule mfuko ule ambao wanaita kondomu, wanakuingizia hivi, wanakufunga kusudi usije ukavutwa kamba, baadaye ya kulia ukacheka, ikabakia mwenye mfuko mle. Sasa kama inafanyika hivyo, nakwambia hapo ile kondom ina maana kwamba ukiingiza ule mfuko unaua kizazi kile ambacho kingeendelea kutunzwa au kuwa kutunzwa na kutengeneza taifa kuwa jipi. Kwa hiyo hiyo kondom katika globalization inawafanya watu waingie katika mateso, kuingiza watu katika njia zisizo za kweli, tunafikiri ni maendeleo.